Jina naitwa Prophet Clear Malisa ama nabii wa hatima pekee Tanzania. Leo ninayo furaha kuwaalika Watanzania wote kwenye siku ya mwisho ya kuvuka mwaka 2024 kuingia mwaka 2025. Usimalize mwaka ukiwa kwenye matukio ambayo hayampi Mungu utukufu. Yamkini mwaka mzima hujaenda kwenye nyumba ya ibada, lakini siku ya leo ni vyema sana umalize mwaka kwa maombi ili baraka ya Mwenyezi Mungu ikutane nayo mwaka ujao. Usitamani vitu ambavyo vimetokea mwaka huu ambavyo si vizuri vitokee kwako mwaka ujao. Kwa hiyo ukianza mwaka na Mungu utamaliza na Mungu. Mungu amekuacha uwe hai mpaka tarehe ya leo, ni kwa neema yake na upendo wake. Kwa hiyo ni wito wangu kwa Watanzania na watu wote ambao ni mwaka ambao utakuwa na changamoto, lakini kwa neema ya Mungu tutaenda kushinda. Utakuwa ni mwaka wenye wafadhali kwenye baadhi ya maeneo kuliko mwaka huu. Kwa mfano, shilingi yetu ya Tanzania Mungu alionyesha inaenda kupanda pamoja na dola, lakini euro ikawa inashuka thamani. So mark these words kwamba thamani ya fedha inaenda kuongezeka. Maanake thamani ya fedha yetu ikiongezeka, kipato cha watu kinaongezeka. Lakini pia kuna changamoto. Kwa mfano nilisema wiki iliyopita kutakuwa kuna siku duniani ambayo hakuna internet. So ukianza kutafakari kwamba leo hii hakuna internet, maanake tunarudi kama miaka ya 70, miaka ya 50. Kumbuka hiyo miaka watu wanataka kuwasiliana, haiwezekani, hakuna WhatsApp, hakuna social media, na itakaa kwa muda kidogo, sijui ni masaa 48, wiki au mwezi, I don't know, but what I know, whatever God is showing me, it's come to pass. So hii siku ambayo kutakuwa hakuna internet, benki systems zitakuwa zikisumbua. Watu ambao wanategemea biashara za internet zitakuwa zikisumbua. So afadhali watu wajiandae kisaikolojia mbadala kwamba if there is no internet, what can we do? So hiyo inakuwa ni global crisis, dunia nzima itakuwa haipo internet. Kwa hiyo kuna ubadhirifu unaweza ukafanyika, kuna kujiandaa kisaikolojia pia. What leo hii kukiwa, what if kukiwa hakuna internet, nawezaje kuwafikia wateja wangu kwenye biashara? Kwa hiyo lengo si umwamba wa kutabiri, lengo ni kuwapa taarifa watu kisaikolojia waweze kujiandaa kwa ajili ya mambo.